Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ndege ndogo ya jeshi la Pakistani yaanguka na kuua watu 12 waliokuwa ardhini. Mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la pamoja Yemen yaua takriban watu 10 na kujeruhi wengine 20. Hujambo, natumaini umekuwa na siku njema. Naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Leo Duniani Leo inaanzia nchini Tanzania ambapo polisi nchini humo wamethibitisha leo kuwa wanamshikilia mwandishi wa habari Eric Kabendera ambaye jana iliripotiwa kuwa amechukuliwa na watu wasiojulikana. Kamanda wa polisi kanda maalumu Lazaro Mambosasa aliwaambia waandishi wa habari mjini Dar es Salaam leo kuwa Kabendera anashikiliwa kwa mahojiano kuhusu uraia wake. Mambosasa amesema waliwahi kumwandikia barua aripoti kituo cha polisi kuhusu suala hilo, lakini hakutokea. Kabendera, mwandishi wa habari za uchunguzi katika magazeti ya ndani na nje ya nchi, alikamatwa nyumbani kwake Jumatatu katika mazingira yaliyozusha wasiwasi kwamba waliomchukua si polisi. Baada ya habari kuanza kuenea katika vyombo vya habari ndani na nje ya nchi pamoja na mitandao ya kijamii, polisi katika wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam walithibitisha Jumatatu usiku kuwa mwandishi huyo amekamatwa na yuko mikononi mwa polisi. Wakati huo huo, huko Tanzania, mahakama ya rufaa nchini humo imesikiliza bila kutoa maamuzi rufaa ya serikali katika kesi ya kupinga maamuzi ya mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam ya kubatilisha vifungu vya sheria ya uchaguzi vinavyoipa tume ya uchaguzi mamlaka ya kuwateua wakurugenzi wa majiji, halmashauri na manispaa kuwa wasimamizi wa uchaguzi mkuu katika maeneo yao. Mbele ya majaji watano mahakama ya rufaa wakiongozwa na Jaji Augustine Mwarija, mawakili wa serikali wameeleza kuwa hoja ya kuwa kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 1 na 3 vya sheria ya uchaguzi ambavyo vinaeleza uhalali wa wakurugenzi kusimamia uchaguzi kuwa vinawanyima haki wa Tanzania kushiriki shughuli za umma na hata kuchagua viongozi wanaowataka. Nao mawakili upande wa wajibu rufaa hiyo wakiongozwa na wakili Fatma Karume wakatoa hoja za kutaka mahakama hiyo kutupilia mbali rufaa ya serikali, kwani maamuzi ya mahakama kuu yalijikita katika misingi ya kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo itakapotajwa tena kwa ajili ya kutolewa maamuzi. Hali bado si shwari katika jela moja ya kaskazini mwa Brazil ambako takriban wafungwa 57 wameuawa wakati wa ghasia Jumatatu. Mkuu wa jela ya serikali amesema ghasia zilizuka katika jela ya Altamira kaskazini mwa jimbo la Para wakati genge la watu lilipochoma moto jela iliyokuwa na wafungwa ambao ni wapinzani wao. Maafisa wa usalama wanasema wafungwa 16 waliuawa kwa kuchinjwa. Walinzi wawili walishikiliwa mateka wakati ghasia hizo, lakini baadaye waliachiliwa. Ghasia hizo zinahusiana na ghasia zingine zilizozuka mwezi Mei ambapo wafungwa 55 waliuawa baada ya genge la watu kwenye jela 4 kuvamia katika maeneo jirani ya jimbo la Amazonas. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanaishutumu serikali ya Brazil kwa kutokuchukua hatua za haraka kupambana na uhalifu kwenye jela zilizolundikana watu huko Brazil. Wanaharakati hao wanasema kama hatua za haraka hazitachukuliwa, hali hiyo inaweza kugeuka na kuwa ghasia nchi nzima. Wagombea urais kupitia chama cha Democratic hapa Marekani watakuwa katika mdahalo mwingine leo usiku mjini Detroit, kila mmoja akijaribu kuonyesha anafaa zaidi kuwa mgombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwakani. Mwandishi wetu wa Sauti Amerika Ole Sullivan anaripoti kuwa Seneta Bernie Sanders atakuwa jukwaa moja na Elizabeth Warren, wakati makamu wa rais wa zamani Joe Biden ataangaliwa vizuri katika masuala ya haki za Wamarekani weusi. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti kamili.
Swala la rangi lilijitokeza vikubwa katika mdahalo wa mwanzo mjini Miami mwezi Juni pale Senata Kamala Harris alipomkabili makamu rais wa zamani Joe Biden kuhusu rekodi yake katika haki za watu weusi.
Mchambuzi mmoja anasema watu wategemee cheche zaidi katika mdahalo wa leo.
This may be the final chance for a lot of those 20 candidates.
Hii huenda ikawa nafasi ya mwisho kwa baadhi ya wagombea hao 20 kuonyesha wanafaa kuendelea ama la, na ili kufanya hivyo inabidi kupambana na wale wanaongoza kwa wakali na kuwashambulia.
Biden amekuwa akishambuliwa pia kwa kuunga mkono sera kali za sheria ya uhalifu ya mwaka 1994 ambayo Harris anasema ilisababisha kufungwa kwa watu wengi weusi. Seneta wa jimbo la New Jersey Cory Booker pia ametoa lawama hizo hizo, na kwa vile yuko nyuma katika kura za maoni, huenda akalileta tena swala hilo katika mdahalo.
I think they need to focus on issues like healthcare.
Nafikiri wanahitaji kutilia mkazo masuala ya huduma za afya na sera za elimu na kuongeza nafasi za ajira.
Senator Bernie Sanders ambaye anashika nafasi ya pili katika kura za maoni anapata wakati mgumu kushikilia nafasi hiyo huku akiandamwa na Elizabeth Warren, seneta kutoka jimbo la Massachusetts.
We need a presidential campaign which energizes and excites the American people.
Midahalo hii inatoa nafasi kwa wagombea kuzungumza moja kwa moja na wapiga kura kupitia televisheni za taifa, na katika miezi ijayo watazidi kupata nafasi ya kuzungumza katika kampeni kote nchini.
Umoja wa Mataifa umesema raia wengi wa Afghanistan waliuawa na wanajeshi wa serikali pamoja na wale wa muungano wa NATO kuliko idadi ya raia waliouawa na wanamgambo wa Taliban na makundi mengine ya wapiganaji katika kipindi cha nusu ya mwaka 2019. Ripoti ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan inasema kuna uwezekano wa watu waliokoseshwa makao nchini humo kuwa wahanga wa ghasia. Katika kipindi cha miezi mitano ya kwanza mwaka huu, zaidi ya watu 100,000 walikoseshwa makazi kutokana na machafuko na kupelekea kuongezeka kwa dhuluma za kijinsia katika sehemu zote. Katika maeneo yanayodhibitiwa na wanamgambo wa Taliban, kuna ripoti za mauaji ya kuogopesha, watu kupigwa mawe hadi kuuawa na mashambulizi ya aina tofauti dhidi ya haki za wanawake. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema kuna haja ya dharura ya kupatikana amani, usalama na utulivu wa kiuchumi nchini Afghanistan. Mamia ya watu katika mji wa Gilroy, magharibi mwa Marekani, jimbo la California, wameandaa hafla ya kuomboleza kwa kuwasha mishumaa kuwakumbuka watu watatu waliouawa akiwemo mtoto mmoja waliouawa wakati wa tamasha la chakula. Waliohudhuria hafla hiyo waliwasha mishumaa, kusikiliza hotuba kutoka kwa viongozi wa sehemu hiyo na kuungana katika kupaza sauti zenye ujumbe kwamba mji wa Gilroy una nguvu. Jumapili jioni, kijana mwenye umri wa miaka 19 aliwashambulia kwa risasi watu waliokuwa wakihudhuria tamasha la kilimo mjini Gilroy ambalo kwa kawaida huvutia maelfu ya watu kutoka San Francisco Bay na kwingineko. Mshukiwa alipigwa risasi na kuuawa na polisi. Mtetezi maarufu wa haki za kibinadamu ambaye pia ni mwandishi wa habari raia wa China amehukumiwa miaka 12 gerezani kwa makosa ya kufichua siri za serikali kwa mashirika ya nje ya nchi. Huang Qi ni mwanzilishi wa wavuti wa 64 Tianwang unaoandika taarifa kuhusu ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaotekelezwa na serikali. Qi mwenye umri wa miaka 56 amekuwa kizuizini kwa zaidi ya miaka miwili. Alikamatwa mwaka 2016 muda mfupi baada ya kupewa tuzo la uhuru wa mitandao la mwaka 2016 na kundi la waandishi wa habari wasio na mipaka. Na waandamanaji wanaotetea demokrasia Hong Kong wametatiza usafiri wa gari moshi la kupita chini ya ardhi leo Jumanne na kuwazuia wasafiri kutoondoka kwenye treni. Huduma za usafiri zilichelewa na kuahirishwa kwa muda katika baadhi ya vituo vya treni na kuwalazimu wasafiri kusubiri kwa muda mrefu usafiri wa mabasi ili kufika vituo vingine vya treni. Maandamano ya Hong Kong yanafuatia shinikizo la kutaka mswada ambao sasa umesitishwa unaotaka wahalifu wa Hong Kong kupelekwa China bara na kufunguliwa mashtaka. Maandamano sasa yamegeuka na kuwa ya kutaka mabadiliko ya kidemokrasia na Beijing kukoma kuingilia maswala ya Hong Kong.
Ulikuwa unatizama habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari.
Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ilipochukua hatamu za uongozi katika muhula wake wa pili mwaka jana, ilibuni mikakati minne ya maendeleo maarufu kama ajenda nne kuu. Miongoni mwa ajenda hizi ni kujenga nyumba za bei nafuu kwa wananchi katika miji mbalimbali hasa Nairobi. Mradi huu ukilenga kupunguza uhaba wa makazi. Hata hivyo, Wakenya wengi hasa wa mitaa ya mabanda waliopewa nafasi ya kumiliki nyumba, idadi kubwa sasa wamekodisha nyumba hizo kama kitega uchumi. Hubbah Abdi alitembelea mtaa wa Kibera na kuandaa taarifa hii.
Serikali ya Kenya miaka ya nyuma ilianzisha miradi ya nyumba kwa bei nafuu ili kubadili taswira ya mitaa mabanda kwa watu wenye mapato ya chini. Mradi huo ulilenga sana mtaa wa Kibera ili kuipa taswira mpya. Hata hivyo, ni wachache mno walioingia katika majumba hayo. Jojo Otieno alikuwa miongoni mwa maelfu ya Wakenya waliopewa nyumba, lakini hali ngumu ya maisha ikamfanya kutumia nyumba aliyopewa kama kitega uchumi na kurudia maisha yake mtaani.
Sasa wakati nilipelekwa huko, mi niliona hakuna vile naweza enda na niko na watoto na nahitaji pesa na wako kwa shule.
Wengi wa wakazi wanaoishi katika mitaa duni hupata kati ya shilingi 8,000 na shilingi 10,000 kila mwezi, na kati ya shilingi 1,500 hutumika kulipia kodi ya nyumba, na ili kuishi maisha mazuri na kulipia majukumu, wengine hawana budi ila kukodisha nyumba walizopewa na serikali, na fedha watakazopata zitatumiwa kukidhi mahitaji mengine nyumbani.
Si, unabidi tu unajikaza. Juu ya jua kali ukipata sasa hiyo inaingia upande ya chakula. Saa ile ndio unajua hakuna kitu mbaya kama mtoto anafukuzwa, wengine wako kwa shule na hiyo yako iko kwa mlango.
Hata hivyo, George anasema japo anapangia kurudi kwa nyumba aliyopewa na serikali siku za usoni, huenda hayo yakawezekana iwapo maisha yake yatachukua mkondo mwingine.
Ndio nilikuwa naona, lakini sasa nilikuwa nataka pia mimi nibadilishe nini wa watoto wangu. Juu hakuna haja niende huko na watoto hawatasoma. Saa hii Kenya saa hii hata hakuna job.
Serikali ya Kenya inapoendelea na mradi wa kujenga nyumba kwa bei nafuu, ikiwa pia ni mojawapo wa ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta ili kuwafaa wananchi wenye mapato madogo, hofu kubwa ni kuwa huenda nyumba hizi zikanunuliwa na watu wenye fedha na wenye mapato ya chini wakakodisha nyumba hizo. Serikali ya Kenya kupitia msemaji wake Cyrus Oguna inasema lengo la kuondoa mitaa mabanda bado inaendelea, lakini itafanywa kwa hatua kulingana na uwezo wa mapato ya mtu.
Nyumba ya mabanda serikali haitataka kuziona tena. Ndio sababu kwamba kila mmoja kulingana na uwezo wako, mfuko wako, utatafuta nyumba kulingana na uwezo wako. Kwa hivyo japo kuwa ni nyumba 500,000, hatuko wengi sana, ina maana kwamba serikali itazidi kujenga nyumba ili kwamba kila mmoja aweze kupata nyumba.
Upungufu wa nyumba umesababisha kuwepo kwa kodi ya juu kwa nyumba zilizoko katika miji mikuu na kupelekea wananchi wa kawaida kushindwa kulipia kodi hizo. Aidha, inakadiriwa kuwa zaidi ya Wakenya asilimia 60 wanaishi katika mitaa duni kwa ajili ya kutokuwa na uwezo wa kulipia nyumba za kisasa. Hali hii imeongezeka kwa ajili ya uhamiaji wa asilimia kubwa wa Kenya kutoka mashambani na kuja katika miji mikuu kwa ajili ya kutafuta ajira au riziki. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo kutoka Nairobi huko Kenya. Ripoti za vyombo vya habari zinasema mashambulizi ya kutoka angani yaliyofanywa na ushirika wa kijeshi wa Saudi Arabia kwenye soko kaskazini la Yemen umeua watu wasiopungua 10, ikiwa ni pamoja na watoto na kujeruhi wengine zaidi ya 20. Makombora yalipiga katika soko la Al-Thabeta katika jimbo la Saada Jumatatu katika kile kinachosemekana ni kisasi baada ya Wahouthi kushambulia kituo cha jeshi la Saudi Arabia kwa kutumia ndege za drone. Msemaji wa ushirika wa kijeshi anadai kuwa Wahouthi wenyewe ndio walioshambulia soko hilo kama adhabu kwa raia wasiounga mkono waasi hao. Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran wameongeza mashambulizi yao kwa kutumia drone dhidi ya viwanja vya ndege na maeneo ya kijeshi kwenye ardhi ya Saudi Arabia kujibu mashambulizi yanayofanywa na ushirika wa kijeshi. Wachambuzi wa mambo wanasema kama hali hiyo isipochukuliwa hatua kwa haraka, basi hali inaweza kuwa mbaya zaidi. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baadaye kidogo kwa habari zaidi, na katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na makala ya afya.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ndege ndogo ya jeshi la Pakistani yaanguka na kuua watu 12 waliokuwa ardhini. Mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la pamoja Yemen yaua takriban watu 10 na kujeruhi wengine 20. Shukran sana mtazamaji, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Maafisa wa Pakistan wanasema ndege ndogo ya jeshi imeanguka katika maeneo ya makazi ya watu karibu na mji wa Rawalpindi mapema Jumanne asubuhi na kuua raia 12 na wafanyakazi wengine waliokuwemo ndani. Jeshi limesema ndege yake ilikuwa katika ratiba ya kawaida ya mafunzo wakati ilipoanguka na kuua raia waliokuwa ardhini. Takriban nyumba tatu zimeharibiwa kutokana na ajali hiyo ambayo inafanyiwa uchunguzi. Hata hivyo, shirika la habari la CNN huko Islamabad linaripoti takriban watu 17 wamekufa wakati ndege hiyo ya jeshi ilipoanguka kwenye mji huo wa Rawalpindi. Walioshuhudia wanasema hali ya taharuki ilizuka baada ya ajali hiyo kutokea, huku watu wakikimbia kuhamia maeneo mengine wakihofia maisha yao. Wafuatiliaji wa vita nchini Syria wanasema watu watano waliuawa kufuatia mashambulizi ya vikosi vya serikali katika eneo la Idlib Jumapili na kuongeza idadi ya watu waliouawa katika siku za karibuni kufikia zaidi ya 100. Serikali ya Rais Bashar al-Assad imeanza tena mashambulizi kukomboa maeneo yanayoshikiliwa na waasi nchini Syria, huku wakiathiri shule na mahospitali. Mkuu wa kitengo cha haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema kampeni hiyo ni kutokujali raia wa Syria. Ripoti ya Zlatica Hoke inasomwa hapa na Kenneth Bwire.
Watoa msaada wa kwanza katika vita wajulikanao kama White Helmets waliharakisha kusaidia watu baada ya ndege za kijeshi za serikali kuangusha mabomu katika mji wa Ariha uliopo kaskazini magharibi mwa jimbo la Idlib. Watu wengine kadhaa walijeruhiwa.
Makombora mawili yalirushwa katika eneo la makazi ya watu kwa pamoja. Kuna watu wengi wamejeruhiwa na wengine wamekufa. Hakuna idadi ya mwisho inayojulikana bado.
Waangalizi wa haki za binadamu wanasema zaidi ya raia 100, ambapo theluthi moja ni watoto, wameuawa katika siku 11 zilizopita katika jimbo la Idlib, ambapo majeshi ya serikali yameongeza mashambulizi dhidi ya maeneo yaliyobaki yanayoshikiliwa na waasi. Umoja wa Mataifa unasema watu mia kadhaa wameuawa toka mashambulizi yalipoongezeka mwezi Aprili na watu 400,000 wamelazimika kukimbia makao yao.
Sisi ni raia, hatuhusiki na hili. Hawa ni watoto, wanawake, wazee na vijana. Sisi sio magaidi. Kuna mashambulizi kila siku, mauaji na damu humwagika.
Raia ambao wanaishi katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi ya Idlib, Hama na Aleppo wanalindwa katika eneo maalum linalojulikana kama buffer zone ambalo lilitengwa mwezi Septemba na Russia inayomuunga mkono Rais Assad na Uturuki wanaunga mkono upinzani. Mashirika ya haki za kibinadamu yanasema ndege za kivita za Russia zimekuwa zikishirikiana na majeshi ya serikali kuvamia raia katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi. Umoja wa Mataifa kupitia ofisi yake mjini Geneva wamelaani mashambulizi hayo.
It seems highly unlikely given the persistent pattern.
Ukiangalia mwendelezo wa mashambulizi ni ngumu sana kuwa yanatokea kwa bahati mbaya. Mashambulizi ya makusudi dhidi ya raia ni uhalifu wa kivita, na wale walioamuru ama kufanya mashambulizi wanahitaji kuwajibika kwa uhalifu huu.
Serikali za Russia na Syria zimekana madai kuwa mashambulizi yanawalenga raia na kuwatuhumu waokoaji wa White Helmets kuwa wanasaidia makundi ya waasi. Wanasema mashambulizi yanawalenga Waislamu wenye msimamo mkali ama jihadi ambao wana mahusiano na kundi la kigaidi la Al-Qaida. Mkuu wa kitengo cha haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ameeleza wasiwasi wake kuhusu kutokujali kimataifa kwa idadi ya vifo inayoongezeka kutokana na mabomu eneo la Idlib na sehemu za Hama na Aleppo. Michelle amelaani serikali ya Syria na washirika wake kwa mashambulizi ya bila huruma ya ndege katika makazi ya watu na miundombinu ya raia kama mahospitali, shule na masoko. Kenneth Bwire, VOA, Washington DC.
Naam, na tukitokea huko Syria basi tuelekee tena huko Kenya ambapo ripoti mpya ya Benki ya Dunia inasema idadi kubwa ya wananchi nchini Kenya wanashindwa kukidhi mahitaji muhimu ya kila siku kama vile chakula kutokana na ukosefu wa upatikanaji wa ajira, hali inayosababisha wananchi wengi kuishi maisha duni. Kutokana na hali hiyo, mashirika yasiyo ya kiserikali na kampuni binafsi yanachukua majukumu ya kusaidia jamii kwa wale wanaohitaji msaada. Ripota wetu Salma Mohamed anaangazia juhudi za kampuni moja ya kibinafsi mjini Mombasa inayojizatiti katika kutoa msaada kwa jamii. Tusikilize taarifa yake.
Zini mwa mji wa Mombasa tunakumbana na halaiki ya watu kwenye msafara. Kuna mama na familia zao, wadogo kwa wakubwa, wanatembea barabarani. Msafara huu unatufikisha sehemu hii ambapo jumuiko kubwa la wananchi wamekongamana. Zaidi ya familia 17,000 zimefika hapa kwa minajili ya kupokea chakula cha msaada kwa hisani ya kampuni ya Mombasa Cement. Shughuli hii hufanyika kila wiki na programu maalum huandaliwa kuhakikisha kila anayefika hapa anapata angalau chakula cha kubeba nyumbani. Kuna unga, mchele na watoto pia hufurahia vitafunio pamoja na sharbati. Baada ya takriban masaa 2 hivi, shughuli imekamilika.
Huu mradi tumeufanya kwa muda wa miaka 6 kutoka tuanze na unaendelea vizuri, na kama mnavyoona watoto wote wanakuja hapa, wazazi wanakuja hapa, wamama wanakuja hapa, watu wote wakija hapa wanapata chakula kiasi cha kuwa last for one week, waje tena Jumapili nyingine.
Ni hatua inayowashangaza wengi, haswa ikizingatiwa ni mtu binafsi anayetekeleza haya. Kampuni maarufu ya Mombasa Cement kwa muda sasa imeonekana kujitolea katika kujenga jamii na maendeleo eneo hili. Mkurugenzi na mmiliki wa kampuni hiyo Hasmukh Patel amejenga umaarufu mkubwa kwa mchango wake kwa jamii na kuleta maendeleo eneo hili.
Tunashukuru sana Mombasa Cement cause amesaidia, kuna watu ambao wajiwezi, amesaidia walemavu, anawapa food. Cause kuna watu ambao wanatoka mbali hawajiwezi, wanategemea hapa.
Ya, watoto wanaenda shule, wakifika mchana chakula kimeiva cha kwa pere, tunajisaidia.
Kando na misaada ya chakula inayomgharimu dola 500,000 kwa mwezi, kuna miradi mengi ya maendeleo amefanya katika mji wa Mombasa, ikiwemo kurembesha mji wa Mombasa bila kusahau kutatua tatizo sugu la taka katika eneo la Kibarani na kukarabati eneo hilo kufikia kiwango hichi. Shule hii ya walemavu pia ni mradi anaoendeleza bila ya kutoza malipo yoyote. Wengi wanamtambua kama shujaa wa jamii ya Mombasa kwa mengi anayofanya, ila wengi pia wanajiuliza ni kipi kinachopelekea yeye kujitolea kiwango hiki na kufanya kazi ambazo inaaminika ni majukumu ya serikali.
Yeye siasa ameweka kando, hajaingilia siasa na wala hataki mambo ya siasa. Yeye kazi yake, his work is social services to human beings.
Zaidi ya familia 30,000 wanafaidika na misaada ya chakula kila siku. Hawa ni baadhi ya familia ambao wamepokea chakula hii leo kuweza kuwakidhi kwa wiki nzima. Ni mpango ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 6. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Haya basi, mtazamaji, kama ilivyo ada yetu kila siku ya Jumanne tunakuwa na masuala ya afya ambapo tunaangazia mambo mbalimbali kuanzia magonjwa mpaka kitabibu. Na leo katika makala ya afya, wanasayansi wanasema wakati teknolojia inazidi kukua, watu pia wanakuwa na uzito mkubwa au unene kupita kiasi. Hii ni kutokana na matumizi ya vifaa vya dijitali kama vile simu za mkononi, kompyuta aina ya laptop, tablets na vyombo vingine vinavyoweza kutumika katika mitandao ya kijamii. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Elizabeth Lee anatuarifu katika taarifa hii inayosomwa hapa na Aida Isa.
Umewahi kuwa katika mitandao ya kijamii ya aina mbalimbali na kujiuliza muda umeishia wapi? Mtafiti wa masuala ya mishipa na saikolojia Richard Lopez anasema matumizi ya vifaa hivyo vya kidijitali kwa muda mwingi yanasababisha watu kuongeza uzito kupita kiasi.
We see a pretty interesting bump in rates of obesity and in childhood obesity around the same time, just as phones switch from flip phones to smartphones, and you have technological developments with phones in general, with phones in general.
Tunaona ongezeko la kiwango cha unene kupita kiasi na unene wa utotoni muda huo wakati simu inapowashwa, kuanzia simu za kawaida hadi zile za teknolojia ya juu kama vile smartphones, na unaona maendeleo ya kiteknolojia katika simu zote kwa ujumla.
Watafiti wamefanya utafiti katika vyuo vikuu 132 vyenye wanafunzi kuanzia umri wa miaka 18 hadi 23. Utafiti huo uliuliza washiriki maswali kama ni mara ngapi wanapata ujumbe katika simu zao. Watafiti pia wamepima hali ya unene kwa washiriki hao.
And we found those who reported multitasking more frequently with their devices had higher risk for obesity as measured by BMI and percent body fat, obesity as measured by BMI and percent body fat.
Tumegundua kwamba wale walioripoti kutumia vifaa vyao vya kidijitali mara nyingi wana hatari kubwa ya kukumbwa na unene kupita kiasi. Hiyo ni kutokana na kipimo cha unene na mafuta mwilini, BMI.
Washiriki 72 walifanyiwa jaribio la ubongo kuonyeshwa maumbo tofauti tofauti ikiwemo vyakula vyenye mafuta mengi. Matokeo yake yalikuwa watu waliotumia vyombo hivyo vya kidijitali mara nyingi walipoonyeshwa chakula kinachovutia, ubongo wao ulionyesha aina tofauti za mifumo ya ubongo unavyofanya kazi.
We found a relationship.
Tumegundua uhusiano wa wale wanaotumia zaidi vyombo hivi kwa habari wana mifumo mingi tofauti ya ubongo unavyofanya kazi, ambayo inavutia tabia ya kupenda kula chakula, kutofanya shughuli zaidi na kushindwa kujizuia. Sitashangaa kusema pia wengine wanaopenda vyombo mbalimbali vya habari pia wanataabika na majaribu mengine.
Hata hivyo, watafiti hawajui kama watu wanaopenda kujihusisha na matumizi ya vifaa hivyo wanashindwa kujizuia na matokeo yake maendeleo ya ubongo wao unaathiriwa. Lopez anasema utafiti zaidi wa kufuatiliwa watu unahitajika kuona kama unene kupita kiasi unasababishwa na kutafakari sana wakati wa matumizi ya vifaa vya kidijitali au ikiwa watu wanaobadilisha kutumia kifaa kimoja kwenda kingine wanakuwa wanene.
Shukran sana Aida Isa kwa taarifa hiyo, ama kwa hakika inayoeleza mambo mazuri kwelikweli katika habari hizi za afya. Naam, basi nikukumbushe tu kidogo habari kubwa tunazozifuatilia hivi leo na ambazo unaweza kuzipata pia katika mtandao wetu ni kuhusu wagombea urais kupitia chama cha Democratic hapa Marekani watakuwa na mdahalo mwingine katika jimbo la Detroit, ambapo kila mmoja anajaribu kumwonyesha mwenzake kwamba anafaa kuwa mgombea katika urais mwaka 2020. Vile vile habari nyingine tuliyokuwa nayo hivi leo ni kuhusu ripoti ya vyombo vya habari zinasema mashambulizi kutoka angani yaliyofanywa na ushirika wa kijeshi Saudi Arabia kwenye soko kaskazini mwa Yemen yameua watu wasiopungua 10 na kujeruhi wengine zaidi ya 20. Hii ni Duniani Leo. Basi tutarejea tena hapo kesho katika matangazo mengine. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, naitwa Mary Mgawe, nikutakia usiku mwema kwa sasa.